Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti hii leo ikiwa ni Machi 5, nini ambacho kimeandikwa? Tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, maumivu ya poa kwingine ya umma, ni kuhusu mgao umeme na bei ya sukari.
Haya, maumivu yamepoa, kwingine bado yanauma, na utapata zaidi taarifa hiyo. Mgao wa umeme ulitikisa kwa miezi kadhaa, sasa umeanza kudhibitiwa, huku bei ya sukari kwa baadhi ya maeneo ikishuka. Wachumi waibana serikali kuweka mkazo kudhibiti majanga. Dar es Salaam, mgao sasa kwa heri, mikoa hii mambo bado. Taarifa hiyo utaipata zaidi kwa kina hapo katika ukurasa wa 4. Lakini ziko sababu 7 za Babu Duni kujiondoa uwenyekiti ACT Wazalendo. Sasa mgombea amebaki mmoja ni Othman Masoud Othman ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na mdahalo ambao ulikuwa umepangwa ufanyike, maana yake ni kwamba mgombea ni mmoja tu katika nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho. Lakini kuna taarifa hapa bwana kuhusu polisi mstaafu kununua jeneza lake la milioni 3. Huyu bwana alianza kujenga sehemu atakayozikwa, kwa maana ya kaburi lake liko tayari, sehemu ambayo atazikwa iko tayari, na sasa amenunua jeneza la milioni 3. Ni polisi mstaafu Patrick 76 ama Patrick Kimaru. Huyu anapatikana kule barabara ya Kibosho, Moshi. Yani anafanya kabisa maandalizi. Yani maana yake siku ya kifa watu hawahangaiki, sio kwenda kutafuta jeneza, kuchimba kaburi, yani kila kitu anakuwa ameshaandaa. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kumzika, kula ubwabwa na kwenda nyumbani. Kwa hiyo mambo yanakuwa namna hiyo. Sawa. Taarifa nyingine hapa, saa 48 za uamuzi vigogo Chadema wakijifungia. Wanawake wanaoibeba lugha adhimu ya Kiswahili wako hapo. Na taarifa nyingine yaliyojificha nyuma ya watoto wauza mifuko Kariakoo na Ilala.
Kutoka Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, kile ambacho kimeandikwa Nipashe, earphone janga jipya, bingwa wa Muhimbili afichua wanaochangia vifaa hivyo wanavyoumia. Habari hiyo ikiwa ni kubwa na ikiendelea katika ukurasa wa ndani. Lakini uchunguzi waanza tukio la mfungwa kunajisi mtoto nje ya gereza. Profesa Janabi asimulia mkasa kunyanyapaliwa kisa wembamba. Utapata hapo simulizi hiyo. Lakini wafungwa 4,000 watoroka gerezani, wasalia 100, hali ya hatari yatangazwa. Mabasi kufungwa kamera kufuatilia kila kitu safarini. Na Lissu asema niliona utu wa Mwinyi alipokuja kuniona hospitalini. Na picha hii ilikuwa ni Septemba 2017. Ndio wakati huo ambapo Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi wakati wa uhai wake akimjulia hali Tundu Lissu kule Nairobi, Kenya.
Haya, umeona taarifa ya Profesa Janabi anasimulia anavyonyanyapaliwa kwa sababu ya wembamba.
Mkasa wa kunyanyapaliwa.
Kuna wengine wananyanyapaliwa kwa sababu ya unene, wengine kwa sababu ya wembamba, lakini ni kwa sababu tu tuko katika sehemu ambazo bado kiwango cha kujali watu wengine bado hakijawa kikubwa. Kwa nchi za wenzetu ukimnyanyasa mtu ama ukimzungumzia mtu mwili wake unavyoonekana, kwa maana ya kwamba kama mtu ni mnene au ni mwembamba au ni mfupi au ni mrefu, au ukimwambia wewe mfupi au ukimwambia wewe mwembamba au wewe mnene, kuna kitu wanaita body shaming, unamfanyia body shaming, kitu ambacho ni kosa kubwa sana.
Kwa ni kosa.
Na hivi karibuni tuliona Pep Guardiola alimzungumzia mchezaji wake kwamba amenenepa, ilibidi aite tena waandishi wa habari aombe radhi, kuonyesha kufanya kosa. Kwa hiyo wenzetu wanajali, lakini sisi huku bwana unaweza kukutana na mtu akwambia, ah, mbona umenenepa sana, umekuwa kibonge, au mbona umekuwa mwembamba sana.
Na wakati mwingine hata yale majina yanakuwa yanatungwa kwa kumwita mtu hivyo.
Kabisa kabisa.
Haya, kutoka hilo tugeukie lingine huko katika magazeti ukurasa wa mbele. Habari Leo, Samia asema teknolojia imarisha utoaji haki. Filamu yake kuvuta watalii Asia itazinduliwa baadaye mwaka huu na nyota wa China ahusika. Serikali yatoa wiki 2 kuondoa 3D na ving'ora. Kuna idadi kubwa ya magari ambayo ukipita hivi unakuwa na taa zile za kuwaka ama plate number hizi za 3D. Kwa hivyo jeshi la polisi kupitia kamanda wa traffic amesema hilo halitakiwi. Somalia sasa rasmi ni mwanachama wa 8 wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Dunia ajitoa wenyekiti ACT Wazalendo. TPA kuwashtaki wanaowachafua kwa uzushi. Tanzania ya pili usalama wa mitandao Afrika.
Na Mtanzania aliyekufa maji Marekani kuletwa wiki ijayo.
Sawa, tukiachana na Habari Leo, tuangalie sasa gazeti lingine. Majira linaandika Duni aweka rehani uwenyekiti wake ACT. Aya, aweka rehani kweli? Haya, sijui kama ameweka rehani kwamba amejiondoa akisema kwamba ni kwa maslahi ya chama hicho, akimwachia Othman Masoud Othman. JKCI na UDSM zaja na habari njema kwa wagonjwa wa moyo. Tanzania ya pili Afrika kwa usalama wa mtandao. Zito afunguka mazito kuhusu mwelekeo wa ACT. Wataalam 450 wajadili elimu bila ukomo. Jafo aiomba FAO kuunga mkono mipango ya serikali kuhusu mazingira. Nitamkumbuka Mzee Mwinyi kwa haya. Haya, tutapata pia hapo kuhusu makala. Lakini Haiti yatangaza amri ya kutotoka nje na hali ya hatari. Kuna gengi la vijana wamevamia kwenye magereza na watu wametoroka magerezani na changamoto ni nyingi. Magenge ya watu wenye silaha yanazidi kuongezeka katika nchi hiyo.
Naam. Haya, kutoka hili tugeukie sasa Uhuru. Rais Samia azipa somo nchi Jumuiya ya Madola. Msako mkali utapata hapo kuhusu unalihusu genge hatari la wanafunzi lililowajeruhi walimu na vitu vyenye ncha kali. Mkuu wa wilaya aagiza polisi kuwakamata, kuwahoji wazazi pamoja na wanafunzi hao. Serikali kuzidi kuiwezesha sekta ya kilimo nchini. FAO yajipanga kwa mikakati. Wataalam 450 bara na Zanzibar wajadili mifumo bora ya elimu, na Duni ajitoa kinyang'anyiro wenyekiti ACT Wazalendo, pamoja na taarifa ikisema TANROADS yawaeleza wahandisi faida za utafiti. Tumalize na Zanzibar Leo katika kuangalia kurasa za magazeti hii leo.
Haya, naam, kwa sababu pia ya muda tukomee hapo na tutarejea kuendelea muda si mrefu, na hizo ni kurasa mbalimbali ambazo tumekusomea hii leo.